Na kualika tena kwa mara nyingine, mpenzi wangu mzuri kabisa mtazamaji, nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote mnaopiga simu kutoa pongezi kwa ajili ya kipindi hiki na wale mnaotupa maoni yenu. Nyinyi ni watu wa muhimu sana kwetu. Kwa kweli mnafanya kitu kizuri, na hicho mnachokifanya ndo kitu ambacho kinafanya kipindi chetu kiwe bora zaidi, na sisi tutajitahidi kukiboresha zaidi kama ambavyo mmekuwa mkituambia. Leo tuna mada yetu tena kama kawaida yetu. Nilishasema raha ya simulizi ni raha tu. Yaani tunataka tuwe na mahusiano fulani hivi amazing. Yaani mpaka mtu sasa, mbona mke wangu kabadilika sasa hivi? Lakini kumbe umeweka kibano chako cha 500, umeingia pale kwenye raha ya simulizi, unamwangalia Zainabu Madinda mwenye raha zake mjini, mambo yanaenda. Unajikuta ninavyoongea maneno yangu pia, ukiyashika matatu ndugu yangu, mambo yanaenda. Unajikuta unaanza kubadilika tuwe mwenyewe. Mada yetu ya leo ipo ngo. Nafikiri unataka kujua ni mada gani. Mada yetu ya leo inahusu wanandoa. Jamani, kuna wadada mnawapa marafiki asilimia kubwa sana katika ndoa yenu. Yaani marafiki ndo wana play part kubwa kuliko mume. Yaani unamkuta dada mmoja ana marafiki 4, 5, 3. Nisieleweke vibaya, kuwa na rafiki si kitu kibaya, ila aina ya marafiki zako ni sahihi kwako? Hao marafiki ulionao ni watu sahihi katika maisha yako? Ikumbukwe kwamba moyo wa mtu ni kichaka, au naweza nikasema moyo wa mtu ni msitu mnene. Hawa wanaokuonyesha meno yao leo ni watu sahihi kwako? Hawa wanaotabasamu leo na kukupa pongezi nyingi ni watu sahihi katika ndoa yako? Ni kweli watu wote hawa wanakutakia heri katika ndoa yako wewe pamoja na mume wako? Niwarudishe nyuma. Watu wanasema adui wa mtu ni mtu. Aliyesema adui wa mtu ni mtu ni nani? Alikuwa ni mtu na alikuwa na akili zake timamu, na aliyaona haya, ndio maana akayasema. Dada, huna kifua. Ukisikia pa shoga yangu njoo, yani mimi leo yani natamani kufa. Una nini? Shoga yangu na 1, na 2, na 3, na 4, na 5. Shoga yangu unanishauri vipi? Yaani akili yako ni ya kushikiwa shikiwa. Hata siku moja hujawahi kuiamini akili yako kwamba wewe unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Mumeo labda akakushirikisha kitu tu kidogo, mke wangu mimi bwana na kilaki nne changu hiki hapa, unaonaje tukaenda kufungua akaunti benki? Kweli mume wangu, sasa sijui ni benki gani nzuri hiyo. Sasa sijaelewa, sijui tukafungue benki fulani au sijui twende benki fulani, ile ndio inakuaga nzuri. Haina shida mume wangu. Mumeo akitoka tu, dada usiokuwa na aibu wewe, kibarazani. Sasa unaanza kutafuta njia ya kuwaelezea shoga zako chanzo. Unaanza hivi, jamani, hivi ni benki gani nzuri kwa kutunza pesa zako kweli? Watu benki fulani nzuri, mimi niliwekaga pesa zangu pale, yani pesa zinakuwa salama sana, ile benki iko vizuri sana. Watu vipi, unataka kufungua? Yani shida yako ulitaka kuulizwa vipi, unataka kufungua account, ile ndo ilikuwa target yako mwanamke. Pale.
Ndo naanza kujimwaga. Yaani mume wangu jana kaja na 400,000 tu, akaniuliza mke wangu sijui tukafungue benki gani akaunti, ndo nikanajiuliza nikasema ngoja nitakuja kuuliza kwa mashoga zangu benki nzuri. Dada, hakunaga benki mbaya duniani, tusidanganyane wala usitafute kiki. Kila benki lengo lake ni kutunza pesa. Moyo wako usiokuwa na haya au usiokuwa na kifua wewe, ukaanza kuyalopoka mambo yako ya maendeleo. Huyo unayemsimulia hata akaunti kwenye Tigo Pesa hana. 10,000 tu ya akiba hana. Unamsimulia mambo ya 400,000, unajitaka? Unafikiri kila mtu anakupenda? Kwamba yani wewe mtu akisikia umeendelea anafanya bora shoga yangu kapata hiki jamani. Da, tumenunua kiwanja, bora shoga yangu. Dada, unaweka hatarini maisha ya mume wako. Mimi nakwambia ukweli. Sifa ya kwanza ya mwanamke, moyo wake umegawanyika. Moyo wake una chumba na sebule. Dada, kama ulikuwa hujui shoga yangu, yale magumu mazito ya sirini ya kwake yeye na mume wake anayafungia chumbani. Haya ya sebuleni dada, ukija utayakuta. Shoga yangu nimepita fulani kanipiga kikumbo, mmecheka mmegonga. Shoga yangu fulani naye vipi? Nimemwona kavaa kijola kipya, mmecheka mmegonga. Maisha ndo yanaendelea. Unaanza kukaa kusimulia mambo mazito ya ndani kwako. Una uhakika huyo unayemsimulia anayabeba kwa kiasi gani? Au je, atayahifadhi? Kama wewe tu umeshindwa kuyahifadhi mambo yako, jirani yako ndo atakuhifadhia? Umeshindwa kupata kifua wewe kama wewe cha kuhimili kuyabeba magumu yako, cha kushindwa kuyahimili magumu ya mume wako. Je, huyo unayemwambia ndo unamwamini? Ndo anaweza akayabeba? Halafu nashangaa eti mwanamke umeenda mwenyewe kuyabwaga mambo ya ndani kwako, halafu huyo huyo unatoka, ehe, nimekuja bibi wewe. Tena mlivyokosa haya siku hizi mnachukuaga na matarumbeta, mnavaa na vijola, mnaenda kumsuta mtu. Ehe, nimekuja. Ehe, ilikuwaje? Ilikuwaje mambo yangu nilivyokusimulia, ulimsimulia fulani, fulani naye akamsimulia fulani. Wewe yalikushinda kuyahifadhi, unayemwambia ndo atayatunza? Wewe ndo mjalana uliokosa haya. Jichunguze wewe na nafsi yako kwanza kabla hujaenda kumsuta mtu mwingine kisa katangaza mambo yako hadharani. Mlindaji mzuri wa mambo yako ni wewe mwenyewe. Ukikaa na mtu anakuchekea jino lake, unaliona mpaka jino la huku mwishoni, usifikiri na moyoni anakuchekea hivyo hivyo. Hawa hawa marafiki ndo wanaharibu nyumba za watu. Wewe leo ukikaa na mashoga zako, kutwa unasimulia mapungufu ya mmeo. Kutwa unasimulia mapungufu ya mmeo wako. Na wao ndo marafiki zako, ndo kukicha tu wapo kwako wanaangalia wewe tena basi. Yaani mimi leo simpiki kabisa. Leo jana kanikera kama nini? Yaani leo simpiki. Ha? Unasema kweli hupiki, jana kakukera, unawasimulia mashoga zako. Kwa taarifa yako basi, hao mashoga unaowasimulia ndo wanayachukua mapungufu yako kwenda kuyafanyia kazi kwa mumeo. Bidada, kama ulikuwepo ujue, siku hizi dunia imepinduka, chini juu, juu chini. Jichanganye ikupindue. Unakuja kuanza kutulilia watu, yaani siamini, shoga yangu mwenyewe nilimpa siri zangu, nilimpa mambo yangu. Mambo yako ulimpa, ulitumwa? Au kiherehere chako kwenda kusimulia mambo ya ndani kwako kwa majirani? Leo kamchukua mmeo tena anaishi naye raha buheri, kwa sababu anajua wewe ulikuwa hujui kupika. Bibi wewe muda mwingi ulikuwa unatumia na mashoga zako kumpikia mumeo chakula cha kueleweka, hujui. Saa 2 ndo unaanza kuhangaika, usifunge hapa dukani kuja kununua mkaa. Saa 2 usiku ndo unaanza kuhangaika kuangalia vigenge limefungwa, saa 3 kasoro, nifanyeje? Ngoja nikanunue chipsi. Mumeo unamlisha chipsi.
Mwanamke, mtanua tu mume wangu dagaa mchele tutalumagia. Mwanamke, unamnunulia mumeo fungu la dagaa alumangie. Sawa basi, anataka labda mwenyewe, mke wangu nimemisi dagaa mchele au nimemisi samaki wa kukaanga wa kulumagia, aseme yeye mwenyewe, lakini na mboga nyingine zipo. Mwanamke vinakshi nakshi, jua kupika, mwanamke lake jiko. Tena chakula cha kukipika kikaiva kinaanzwa kupikwa mapema. Sio mwanamke saa 2:30 ndo unaanza kuhangaika kupika, wakati mume wako anarudi saa 3. Utapika unaloweka. Halafu leo mkipewa talaka mnalalamika, mwanaume mwenyewe alikuwa kimeo tu bwana, mwanaume mwenyewe mwanaume gani? Mwanzo hukumuona wakati anakufuata, hukumuona bidada, Hukumuona kama na vimia mia mia mbili, au ulikuwa unajua ni tajiri, alikuwa anakuja kwako na ndege yule, au alikuwa anakuja na meli? Alikuwa anakuja na meli kwako kukufuata kukwambia dada, sijui 1 2 3 nakupenda, nataka nikuoe. Alikuwa anakuja na treni kalikodisha. Si alikuwa anakuja na kanda mbili zake? Si uliziona 2000 mbili zake zitakusaidia wewe? Si ulimuona ni mume bora kwako? Inakuwaje leo siku 2 3, mwache bwana. Fungu la kukosa. Dada mnaojiita mmefundwa, ni misungo wa kutisha. Ni misungo hatari. Ndio tunarudi katika mada ile, kumfunda mtu wiki. Ng'ombe anenepi siku ya mnada. Dada huna kifua. Umesikia hili umelipeleka, umelisikia hili umelipeleka. Dada hukuti anatulia ndani kwake. Kutwa anawaza niende kwa mama Aisha, niende kwa mama fulani, niende kwa mama Yusufu, niende kwa mama Sale. Kwa miguu yako ina nini? Kwa nini usikae ndani kwako ukatulia? Mumeo basi akukute mwanamke, umeoga, umepika vizuri, umevaa, umejiandaa kwa ajili ya baba. Anarudi baba, karibu mme wangu, karibu ndani, maji ya kuoga mme wangu, chakula baba, mtakula pale, mtacheka, mtafurahi na ndoa yako. Lakini anakukuta dela liko pu. Ndo kwanza unatoka kwa mama Aisha kwenda kuazima kisu, hata kisu cha ndani kwako hujui kilipo. Unaanza kuhangaika kumenya vitunguu mpaka mwanaume anauliza, kwani ulikuwa wapi? Huna kazi? Ni mama wa nyumbani, lakini saa 3 kasoro mume wako anarudi, wewe ndo unamenya vitunguu. Jasho linakutoka maskini ya Mungu, una haha, unahangaika. Wanawake, kwani tunakwama wapi? Kwa nini tusihifadhi siri za waume zetu tukawafichia siri jamani? Kwani wewe unavyoyalopoka lopoka nje mambo ya mume wako? Kwanza jiangalie na ujiulize. Unalopoka mambo ya mume wako halafu jioni unarudi pale pale kwake. Kama basi umeona hakufai, yalopoke hayo mambo ya mume wako then ondoka. Sio kutwa kukaa mwanaume mwenyewe yuko hivi, halafu jioni unarudi pale pale kwa mwenye mapungufu. Kuna mambo mazito kweli mtu anaweza akafanyiwa, lakini angalia na mtu wa kumwambia. Fulani nikimwambia anaweza nikajisikia kama nimetua mzigo, anaweza akanishauri vizuri. Sio ukifika tu unaanza yani wanaume hawa unategemea ulizwe, hey, imekuwaje kwani? We acha tu shoga yangu. Yaani mwanaume wangu mimi ndo boxi boxi. Halafu jioni unatoka, haya shoga zangu mimi naondoka. Mimi nakaa tu pale kwa ajili ya watoto. Uliambiwa? Si uondoke, huna kwenu. Kama kweli mwanaume wako ana mapungufu makubwa kiasi hicho, kisa cha wewe kwenda kumtangaza kwenye vijiwe kwa wanawake wenzio, si uondoke? Nenda katafute mwanaume anayekufaa, huyo malaika ambaye wewe unamuona. Wakati unajiandaa kuyasema mapungufu ya mume wako, ujue na wewe hujakamilika.
Halafu ujue kwamba hakuna mwanaume aliyekamilika. Kila mwanaume ana changamoto zake. Huyu leo akiwa maskini, labda kipato chake hakijakukidhi, sawa, utamdharau, utamfanya chochote unachojua, lakini ipo kesho na kesho kutwa utampata tajiri unayemtaka wewe. Lakini sasa na yeye ana changamoto zake. Kakurudia saa 8, kakurudia saa 11, kakurudia asubuhi kabisa, kakurudia baada ya siku 2, unyamaze. Unakaa na jaka lako la roho pu pu, moyo unakulipuka, moyo unakulipuka, mume wangu sijui kanidharau vipi, sijui si ndio uliokuwa unamtaka jamani. Uvumilie. Na raha ya matajiri wanandoa ni wale waliojitafuta pamoja. Lakini wadada nyie siku hizi mkiona mwanaume ana gari anaanza kukoda viwacho. Unaijua historia yake jamani? Unajua alitafuta na nani? Unajua alipata shida kiasi gani? Una kazi ya kulumbua tu. Anza kutafuta na wewe na mume wako. Mungu akiwajalia mkapata, mtakula matunda yenu mema. Mimi tabia hii sijaipenda. Wanawake, punguzeni kulopoka mambo ya ndani kwenu kwa marafiki zenu. Halafu nyinyi sasa, yaani unakuta mtu leo kamsimulia shoga yake mambo ya ndani kwake. Huyo shoga yake aliyesimuliwa kesho anayapeleka naye kwa shoga yake. Halafu huyu anasikia. Wanaenda wanachambana. Hey, umesimulia mambo yangu, unanianika kwa marafiki zako, sijui nini na nini. Wanagombana, wananuniana. Anatafuta shoga mwingine. Hakomi kwamba yalimkuta sehemu. Tunaelewana hapo? Anaanza tena kusimulia tena. Mme wangu ana hiki, mme wangu ana hiki. Mwisho wa siku huyu naye kamsaliti, kaenda kamnanga kwa marafiki zake wengine. Anakuja, fulani mbaya sana. Wewe mzuri utampata wapi? Anza kuwa mzuri wewe kwanza, halafu utapata marafiki wazuri. Usitegemee tu kafanyiwa uzuri wakati wewe mwenyewe hujielewi. Tunataka tutengeneze ndoa zenye ubora, tunataka tutengeneze familia salama. Sasa hivi watu waliokaa kwenye ndoa miaka 20 ni wa kuhesabu. Unakuta ndani ya mwaka mmoja mdada na ndoa 3. Ndani ya miaka 2 mdada na ndoa 7. Na ukianza kufuatilia historia, je, ni nani aliyekuwa mkorofi labda, ni nani aliyekuwa... Ni hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Japo kuna mapungufu makubwa mengine magumu ambayo kweli mwanamke unaweza ukasema hili hapana. Na hata ukimshirikisha mtu yoyote mzima, awe mzazi au ndugu yako wa karibu yoyote yule mwenye umri wa kukuzidi wewe, ukamshirikisha hilo jambo, atakwambia mwanangu, kweli kwa hili hapana, hayo yapo. Lakini kuna watu wanaachwa kwa sababu mume wake kakataa kumnunulia kijora cha sare shoga yake ana harusi. Kila kijora anataka akate. Ndani mwanamke pako pu, lakini anapambana aende akatunze dressing table kule, akaonyeshe matashtiti fulani amjue. Wanawake tujieleweni. Ukisikia mwanamke ni jeshi kubwa, sio maneno. Wanawake ndo tunaweza tukafanya familia zetu zikasimama. Wanawake ndo tunaweza tukafanya mahusiano yetu yakadumu. Hakuna mwanaume aliyekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake, ila katika hayo mapungufu yana aina mbili. Kuna mapungufu mengine ni ya kawaida, yanavumilika. Lakini wewe sasa kwenye mapungufu haya haya ya kawaida ya kuvumilika unalipuka moto. Na waliokuwa kwenye mazingira magumu yasiyovumilika wasemeje? Tulia katika ndoa yako. Ongea na mumeo basi, mwambie mume wangu tufanye hivi na hivi. Mweke mumeo jinsi ambavyo unavyotaka wewe. Mwanaume akisha kuona wewe ni mwanamke unayejitambua, ni mwanamke ambaye unaelewa nini unakifanya katika ndoa yako, mwanaume yeye ni mtu tu wa kusema okay.
Ngoja tufanye hivi. Mwanaume kafanya kazi yake nzuri. Mimi nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anahitaji pesa kutoka kwa mume wake, lakini akaona hata nimuombeje mume wangu. Akaambia, mume wangu, naomba tuombe kabla ya kulala. Akafumba macho dada watu akasema, Mungu asante kwa kunipa mume mzuri. Ninakushukuru Mungu kwa sababu mume wangu nampigania anapoenda kazini, mume wangu anafanya kazi kwa ulinzi wako Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya mume wangu. Ninaomba Mungu mzidishie mume wangu kipato chake kiwe kikubwa Mungu, ili hata ninapohitaji pesa ya kwenda kununua kitu fulani Mungu awe ananipatia kwa sababu umembariki Baba. Najua mume wangu ni mtu mzuri. Asante Mungu kwa ajili yake. Ninakushukuru. Mwanamke anakuja kumaliza maombi, mume anamwambia mke wangu asante. Mume wangu vipi, kwani mke wangu una tatizo gani? Mume wangu nilikuwa nahitaji kitu fulani. Akamwambia Mungu akubariki mke wangu kwa maombi yako. Tuombe Mungu. Amina, amina. Lakini sasa wewe ukifika mwanaume hata kula hajala, unamuanza na maneno. Hujui kazini kavurugwa na nani, hujui huko anakotoka amekutana na vitu gani, hujui pengine hajala tangu asubuhi, akifika tu hajavua nguo, hajala wala hajaoga, unamdaka na maneno. Nilijua tu hii nguo mbona inanukia nukia. Jamani, yule naye ni binadamu. Wakati mwingine anapanda kwenye madaladala, mtu ana perfume zake, kamgusa kosa. Akifika basi sawa, kama una mahisia yako huko, labda umeona mambo yako, mvumilie. Kwani anahama yule? Peleka maji akaoge, mtengee chakula ale. Muda wa kulala, mume wangu samahani, naomba nikuulize kama una muda tuongee, hata kusikiliza kwa hekima kabisa. Mbona mwenzio nimesikia hivi na hivi na hivi na hivi, au ulivyokuona rudi nimesikia, nimehisi perfume inanukia kwenye shati lako, mume wangu vipi? Hata kujibu kistaarabu kabisa. Mke wangu ilikuwa hivi, labda alikuja muuza perfume, nikajaribu kidogo harufu yake niisikie, au labda inatokeaga hivyo vitu. Tusiwe tu tunalaumu laumu laumu mtu hata hajaoga, hajala, hajapumzisha kichwa, unakuja kumdaka na maneno. Ndio maana siku hizi wanaume wakitoka kazini mapema wanapitia baa, ana kaa zake anazugazuga, anajua saa hizi saa 5 nitakuta ile remote imelala kule. Maana kuna wanaume wameoa masabufu, akifika tu mziki umewashwa mpaka ngoma asubuhi hiyo inaunguruma. Kwa mwanaume anaona ngoja kwanza nipitie sehemu nikapoteze muda wangu, nikirudi nimkute ameshalala na mimi nifike nioge nini, hata kula muda mwingine mwanaume anakula baa. Sasa hiyo ni hatari. Hapo hapo baa atakutana na mbaa mwenzake, mara wamebaeana, wewe tena huku tabaki na nini? Unalia tu yeah. Tubadilikeni jamani, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Zainabu Madinda katika ubora wangu ninakuaga kwa kusema hapa raha tu, hapa simulizi kama zote. Ukiwa na shida yako, labda maoni, ushauri, kipindi hiki unataka kiweje, sijui kuhusu nini, sijui dada nini, wewe niambie tu. Kuna namba zinapita hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, shusha comment yako pale, tutaiona na tutaifanyia kazi. Na kutakia siku njema. Bye bye.